Vazi walikuwa wanatumia wazee wetu wa zamani, walikuwa wanashona suti kwa kutumia magome ya miti kama wenyewe mnavyojionea. Suti safi kabisa, hii hapa hii, mnaiona hii? Hii imetengenezwa kwa magome ya miti. Hii imetengenezwa kwa magome ya miti hii suti kama mnavyoiona hapa. Hii ni suti kweli kweli, walikuwa wanatengeneza wazee wetu wa zamani. Hii ni suti, hii ni suruali, lakini pia ngoja nionyeshe na koti lake. Na koti lake ni hili hapa kama mnavyoliona. Naliona koti hii ndio koti sasa. Wazee wetu jinsi walivyokuwa wabunifu. Unaona? Wazee wetu jinsi walivyokuwa wabunifu, walikuwa wanatengenezea suti. Sasa tuombe jamani, kama hao wazee bado wapo, tunaomba waturithishe. Waturithishe huu utengenezaji. Hii ni soko na ni vazi zuri la yaani kama vazi la Kitanzania tukilimodify vizuri. Taratibu kuvaa suti waliokuwa wanashona wazee wetu, muone jinsi linavyopendeza. Mmeniona? Hivi kwa mfano nikija kuposa hapo nyumbani, mtoto ninyima mtoto? Taninyima mzee mtoto nikija kuposa hapo. Naona? Naona mambo haya.
Hii ni nguo ya magome ya miti iliyovaliwa na babu zetu, ilivaliwa na mwananchi mmoja kutoka huko tarafa ya Kipembawe wilaya ya Chunya. Nguo hii ina zaidi ya miaka 200. Ilitengenezwa kwa kutumia magome ya miti, na nguo hii ilivaliwa na machifu peke yao. Ilivaliwa na chifu wa Wakimu pamoja na Waguluka ambao walikaa huko katika tarafa ya Kipembawe wilaya ya Chunya. Nguo hii hailiwi na mchwa wala mdudu aina yoyote kulingana na umahiri wa utengenezaji wake. Wazee wa zamani walitumia miti aina ya miombo kutengeneza nguo hizi. Kwa hiyo mpaka sasa tumehifadhi katika jengo la makumbusho ya wilaya ya Chunya. Kwa tunawakaribisha wananchi wote wa Tanzania kuja halmashauri ya wilaya ya Chunya kujionea nguo hizi. Hizi nguo wazee wa zamani walipokuwa wakiturithisha, wakitukabidhi nguo hizi, kuna elimu alitupa. Kwa nini waliishi miaka mingi? Waliishi miaka mingi kutokana na kwamba walipenda kutumia mboga za majani, hawakupenda kutumia nyama, ndio maana waliweza kuishi maisha mengi. Kwa hiyo binadamu yoyote anayekula nyama maisha yake ni mafupi. Ukila mboga za majani maisha yako ni marefu. Hiyo ndio elimu kubwa tuliokabidhiwa tulipokuwa tukabidhiwa nguo hizi. Ukinunua,
Anahitaji kushonewa. Anahitaji kushonewa.
ukitaka kushonewa nguo kama hii, sasa hiyo itakuwa sio nguo ya kale, labda hiyo itakuwa ni nguo ya kwako ya kisasa. Kwa kudumisha utamaduni wetu, unapopata vitu vya kale tunza. Ikitokea umebahatika kupata nguo kama hii, tunza. Kuna vitu vya kale sio tu nguo, kuna zana za kale za kusagia. Kwa mfano watu wa zama za kale walikuwa na twanga, walikuwa wapeleki mahindi mashineni, walikuwa na twanga mpaka unga unapatikana. Ukipata zana hizo hifadhi ndani.